نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دعوة مجابة. نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة.
Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi wakafa wa salatuhu wa salamuhu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi ulil wafa, amma ba'd. Fayaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, an-nabiyyu awla bilmu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Nikushukuru ndugu yangu mtazamaji kwa kuchagua runinga unayoienzi ya Alhuda kwa ajili ya kufuatilia silsila ya kuzungumza mama yetu Asayida Khadija radhiallahu ta'ala anha, mke wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikiwa twaendelea na silsila zetu ambazo kwamba tumekuwa tukizirekod, na hivi tumefika katika episode ama katika halaka ya 24 ambapo kwamba tuliahidi katika episode hii ya 24 tutazungumza jukumu alilochukua Sayyida Khadija baada ya wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojiwa na Sayyidina Jibril alaihi wa ala nabiyina salam na kupewa wahi, hali ilikuwa ngumu sana kwake. Hali ilikuwa ngumu sana kwake kwa sababu ya namna alivyokuwa na Sayyidina Jibril alaihi wa ala nabiyina salam. Sayyidina Jibril sio kama malaika wengine. Sayyidina Jibril ni malaika wa kipekee, maumbile yake ni ya kipekee. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yasema kwamba malaika ni wale ambao kwamba uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba', kwamba wanazo mbawa mbili, tatu ama nne. Sayyidina Jibril katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akimweleza asema kwamba lilimuona Jibril ambaye kwamba ukubwa wake alikuwa ameziba pambizo, ameziba horizon zote, na Sayyidina Jibril yuko na situmiati janah, ako na mbawa 600. Sasa fikiria wewe mtu malaika ambaye kwamba akisimama huwezi kuona mbele, huwezi kuona upande, ana mbawa 600 amekusimamia mbele yako. Katika ukubwa wa Sayyidina Jibril ni wale watu wa qaumu Lut walipoleta mambo yao ya maasi, Sayyidina Jibril alipoenda aling'oa mji mzima kwa kupitia ncha ya ubawa wake. Sayyidina Jibril ndio yule ambaye kwamba Hajar alipokuwa anapata shida ya chakula na maji pale alipokuwa akimlea mwanawe na alipowachwa na mume wake Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Hajar pale alipokuwa bado yuwatafuta maji na chakula, Sayyidina Jibril ndio alogonga kwa kisigino chake katika ardhi kukatimbuka maji ya Zamzam. Dhania ufikiria wewe kiumbe kama huyu mkubwa namna hii amekutokea juu ya mlima usiku, kuna na giza, amekutokea kuambia iqra, ama akuzungumzisha lugha yoyote ile ambayo kwamba amekuzungumzisha, ni lazima utaingiwa na wasiwasi. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kumwona Sayyidina Jibril na baada ya kupokea wahi kwa kisa kirefu kirefu ambaye kwamba sisi twafahamu namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokea wahi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alishuka mbio mpaka nyumbani kwa Sayyida Khadija. Na Sayyida Khadija ilikuwa nyumba ni nyingi ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aweza kukimbilia, lakini Mtume alichagua moja kwa moja nyumba ya Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha. Kwa nini? Kwa sababu kama wanavyosema wazungu kwamba a man settles where he finds peace. But the truth is that we should always strive to create a good livable environment to our spouses so that she can produce that peace. Kwa hivyo the struggle, hii struggle ya mume na mke wakati ya kutafuta hiyo peace ambayo kama inatakikana ndani ya nyumba, that struggle it has to be mutual. Ni lazima iwe ni struggle ambayo kama ni mutual pande zote mbili. Wewe una struggle na yeye pia ana struggle. Ili upate ile peace unataka, na wewe lazima upate kuofa kitu, na kitu ambacho kwamba utaofa ni mapenzi, ili yeye aweze kureact na nini na peace ambayo kwamba inatakikana. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alirudi nyumbani huku akitetemeka kwa hofu, moyo wake ukienda mbio, akisema nifunikeni, nifunikeni, zamiluni, zamiluni. Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha akamkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam kulingana na riwaya ambayo kwamba imepokewa na Ibn Hisham, asema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam, Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha alimkumbatia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hakumuuliza kitu chochote. Wefikiria wewe, masaa mawili alikuwa hajifahamu, lakini dakika mbili tu kwa Sayyida Khadija alipokumbatiwa akawa yuko sawa, akarudi katika hali ya kisawasawa.
Na pia katika hadithi nyingine kama alivyoeleza mama yetu Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha, ni hivi hivi alieleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hata dhahaba anhu rawu, mpaka wasiwasi ilipomuondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Sayyida Aisha alipokuwa akieleza masala haya ya kuondokewa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kutulia na wasiwasi ilipomuondokea, Sayyida Aisha katika hadithi yake hakutaja Mtume kukumbatiwa na Sayyida Khadija. Na waelewa ni kwa sababu ya nini? Huyu ni mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawezi kumsifia mke mwingine kwamba alimkumbatia. Ni ndio ikawa katika kukumbatia katika riwaya ya Ibn Hisham iko, lakini katika riwaya ya Sayyida Khadija, ya Sayyida Aisha radhiallahu ta'ala anha hakuna. So alipotulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sasa ndiyo akaanza kuzungumza mwenyewe bila kuulizwa. Na hii twasoma hapa kwamba mara nyingine mtu akija na wasiwasi, mtu akija na mambo yake ambayo kwamba yanamtatiza, saa zingine kule kumsikiza ni dawa, na saa zingine pia ile kwamba amekuja tu na wasiwasi, ukakaa ukamtuliza kwa kumpa maji ama kwa kumpigisha stori zingine bila kumuuliza matatizo yake, pia huwa yasaidia mpaka atakapotulia. Sasa ndio aanze kujieleza kwa usawasawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotulia, sasa ndio akaanza kuzungumza mwenyewe bila kuulizwa. Na hapa tujue kuwa tabia ya wanaume ni kuficha. Men build walls in their issues, they don't share. That's a male ego problem. Mpaka uwe at most trust. Mwanamume ni ngumu kukufungukia, kukueleza kwamba mimi nina matatizo fulani ama nina shida fulani. Sisi kwa sisi wanaume tufungukiana. Waweza kupata mwanaume ana matatizo, wakati amekaa na wale marafiki zake atawaeleza matatizo yake, lakini matatizo yale hawezi kumweleza mamake, hawezi kumweleza mke wake, hawezi kumweleza dadake, kwa sababu hii ni katika kitu naturally tumeumbwa nayo, ni ego ambayo kwamba tuko nayo. Nikisema ego si kwamba ni kibri, la, lakini ni kitu kama pride ambayo kwamba sisi tuko nayo, kwamba mimi namueleza kisha labda ataitumia against me ama itakuwa hivi ama hivi. Lakini unapoona mwanamume ameamua kumweleza mwanamke matatizo ambayo kwamba yanamkuta, kitu ambayo kwamba tutasoma na kitu ambayo kwamba utakaofahamu ni kwamba huyo mwanaume amemwamini at most trust ile ambayo kwamba amempatia huyo mwanamke ni hali ya juu sana, mpaka kufunguka kwanza kumweleza. Hii ni kuonesha kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweleza Sayyida Khadija yale alomweleza, alikuwa na trust kubwa sana na Sayyida Khadija mpaka kumfungukia yeye tu, kwa sababu ilikuwa kuna bond ya love na respect baina ya hawa wawili. Na ndio hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akizungumza akisema, inni ruziqtu hubbaha, mimi nimeruzukiwa, nimejaliwa mapenzi ya kumpenda Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha. Mwanamume kimaumbile hutaka respect na mwanamke kimaumbile hutaka love. Hata kuna kitabu ambacho kwamba chaitwa Love and Respect, kitabu ambacho kwamba ni cha kizungu na ni kizuri sana, twaweza kukuhusia kama waweza kukitafuta ili upate kusoma matatizo ya mwanamume na matatizo ya mwanamke mahali yanakuja. Saa zingine sisi wanaume tuna offer respect kwa mwanamke, ambapo kwamba mwanamke yeye hataki respect, yeye hataka love. Na saa zingine mwanamke ana offer love kwa mwanamume, wakati mwanamume mara nyingi yeye ataka respect kuliko kutaka nini? Kutaka love. Kwa hivyo, na kitabu chenyewe labda tukimalizia ni kwamba ni The Love That She Most Desires, kama sijakosea, na The Respect That He Desperately Needs. Hii kitabu ukikiangaweza kukitafuta, ukikipata ukasoma, ukapata kujua matatizo ambayo kwamba tunapitia katika ndoa, labda ni mambo ambayo kwamba yanaweza kutatuka kwa kusoma tu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifunguka kwa sababu ajua ujasiri na akili kali ya mke wake, na hapa ndio tunaona kilele cha hekima na busara ya Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha, na ndio wakasema kuwa with Khadija's help the Prophet sallallahu alaihi wasallam took over all the problems of the world, and with the right and supportive spouse by your side you can take over anything in the world. Yaani wewe bora una mke wa kisawasawa, mke ambaye kwamba unamwamini, basi kitu chochote ambacho kwamba kinakukabili wewe waweza kukabiliana nacho, kwa sababu wajua una support ya mwanamke ambaye kwamba yuko nyuma yako. Na ndio hata katika mazungumzo ambayo kwamba wanazungumza akikwambia behind every successful man there's a woman, kwamba nyuma ya kila mwanamume ambaye kwamba ni successful, amefaulu katika maisha, huwa kuna mwanamke ngangari ambaye kwamba amemshikilia. Kwa sababu unapotoka kwenda kazini, unapotoka kwenda Kutafuta na huku wajua support ya mke wako 100% uko nayo, basi huwa kuna bidii fulani na confidence fulani ambayo kwamba mwanaume anakuwa yuko nayo, na hii ndiyo confidence aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam kukabiliana na yote ambayo kwamba yalimkuta, kwa sababu ajua hapa nyuma yangu niko na mtu akiitwa Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Kwa hivyo Sayyida Khadija alichukua hatua tatu baada ya Mtume kushuka kutoka Gharu Hira za kimikakati, strategy na kisaikolojia ambazo ziliokoa jahazi, kinyume na wake zetu labda wao pia wangegonjeka hapo hapo ulipokuja na hadithi kama zile, basi naye angegonjeka hapo hapo, iwe tena nyote mwaliwazana. Lakini Sayyida Khadija kwa kuona hali ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna hatua tatu muhimu ambazo kama alizichukua. Hatua ya kwanza, Sayyida Khadija alifanya huduma ya kwanza ya kisaikolojia, psychological first aid, ndo alompatia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyida Khadija hakumuuliza maswali mengi wakati ule ule, hakusema imekuwaje au umeona nini ama umefanya nini. La, alikuwa mtulivu, yani alimpa utulivu, alimfunika nguo kama alivyoomba, kama Mtume alivyosema zamiluni. Sayyida Khadija alimfunika nguo na kukaa naye mpaka hofu ile fadhaa ilipomtoka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kitu kingine ambacho kwamba Sayyida Khadija alifanya ni listening, kusikiliza. Alimsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimpa nafasi Mtume sallallahu alaihi wasallam ajiweke sawa kwanza. Baada ya kutulia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, e Khadija, nimehofia nafsi yangu, inni khashitu ala nafsi, mimi nimehofia nafsi yangu, ninaogopa nimepatwa na jambo baya. Baada ya Mtume kuzungumza hivi, katika psychological first aid ya pili ambayo kwamba Sayyida Khadija alitumia ni kuthibitisha ubora wa tabia. Alimthibitishia Mtume sallallahu alaihi wasallam character validation, ambapo kwamba Sayyida Khadija, hapa ndipo maneno maarufu na ya dhahabu ya Sayyida Khadija yanapojitokeza. Alitumia mantiki ya kimaadili kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kusema, kalla wallah, hapana, na apa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hatakudhalilisha kamwe. Yani anampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam confidence, kumthibitisha kwamba hakuna kitu kibaya chaweza kukupata. Akamwambia kalla abshir, kalla, komeka, abshir, kuwa na bishara nzuri, yani glad tidings. Fa wallahi la yukhzika Allahu abada, Mwenyezi Mungu hawezi kukufedhehesha kabisa. Fa wallahi innaka latasilu rahima watusaddiqu alhaditha watasduqu alhaditha watahmilu alkalla wataksibu almaduma watuqri aldhaifa watuinu ala nawaibi alhaq. Alitoa sababu takriban sababu tano za msingi kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kudhurika na shetani au majini. Miongoni mwa sababu tano alizozitoa, ya kwanza ni kumtajia unasili, yani undugu, silatu rahm. Alimtajia kwamba wewe ni mtu wa unga kizazi, wewe ni mtu unayeunganisha ukoo, haukati ukoo, na Mwenyezi Mungu apenda watu wenye kuunga nini? Kuunga ukoo. Sababu ya pili ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha alimtajia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kwanza ni kumtajia kwamba anaunga ukoo. Sababu ya pili akamwambia unasema ukweli, yani hujui lugha ya uongo, hujui kudanganya wala hujawahi kudanganya. Haiwezekani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakufedhehesha kwa sababu wewe si muongo. Jambo la tatu akamwambia unabeba mizigo ya wanyonge, unasaidia wasiojiweza. Na hii pia ni katika sababu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na rehma za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya nne akamwambia unakirimia wageni, yani unakirimu wageni, una ukarimu uliopitiliza. Sababu ya tano akamwambia unasimama na haki, unasaidia katika majanga ya ukweli na mengineo mengi ambayo kwamba Sayyida Khadija alimwambia kwa kumliwaza. Funzo ambayo kwamba tusoma katika haya ambayo kwamba Sayyida Khadija alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kwamba Sayyida Khadija alimjua mumewe ndani na nje. Alijua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu na hawezi kumtekeleza mtu mwenye sifa kama hizo ambazo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa nayo. Hatua ya tatu ya kisaikolojia ambayo kwamba Sayyida Khadija alichukua ni consulting an expert. Ni kwamba pamoja na haya ambayo kwamba nimekuambia, nimekutuliza, kisha nimekuadvise, lakini pamoja na hayo twende tukaseek guidance kwa mtu mwingine, Counseling kwa mtu mwingine ambaye kwamba ni mjuzi zaidi, tupate kujua kwa undani zaidi wapitia matatizo gani. Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha hakubaki tu na maneno ya kumfariji Mtume sallallahu alaihi wasallam, alichukua hatua ya kwenda kutafuta uthibitisho wa kielimu. Alimpeleka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa binamu yake akiitwa Waraka bin Naufal, ambaye alikuwa mzee kipofu lakini msomi wa vitabu vya kale, Injil na Taurat. Kwa hivyo Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha akawa amempeleka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa Waraka bin Naufal. Sayyida Khadija baada ya kuanza kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume aliposema inni khashitu ala nafsi, Sayyida Khadija alianza kumliwaza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno ambayo kwamba tumeyazungumza ya kalla abshir fa wallahi la yukhzika Allahu abada innaka latasilu rahim wa tasduqu alhaditha wa tahmilu alkalla wa tuqri dhaif wa tu'inu ala nawaib alhaq. Baada ya Sayyida Khadija kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam maneno kama haya, kama tulivyotangulia kusema hapa, wazungu wanatuambia kwamba ni bringing positiveness in the time of hardship, ni kuleta faraja wakati mtu ana dhiki. Wanawake wengi wangeshindwa. Hakuna kitu kikubwa kama kuona uko na support ya spouse wako katika lolote. Ndipo hata wakasema the support of a woman gives the man power to overcome everything. Yani support ya mwanamume upatie yule ya mwanamke upatie yule mwanamume nguvu ya kuweza kupigana na kitu chochote, na kinyume chake mwanamume anapokosa support, anapokosa imani na mke wake ndani ya nyumba, ule mwanamume huwa ni mnyonge na huwa ni dhaifu. Haya mazungumzo ya Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha yanatuonesha mambo kadhaa. Kitu cha kwanza yatuonesha positiveness ya Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha towards Allah subhanahu wa ta'ala. Yatuonesha Sayyida Khadija alikuwa na imani na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kabla hata ya kuja Uislamu, kwa sababu haya maneno aliyoyazungumza siyo maneno ya mtu mushrik, siyo maneno ya mtu kafiri, ni maneno ya mtu amelelewa na ameshiba imani ndani ya moyo wake, ndiyo akawa anamliwaza Mtume kwa kumpeleka kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Na ndio mara nyingi sisi watu wazungumza tukisema kwamba most of the counselors ambao kwamba wana counsel watu lazima wawe ni watu ambao kwamba wako na background ya religion, wako na background ya kidini. Sio kwamba mtu akija counseling wewe ni kumwambia mambo tu ya kidunia, la, lazima pia ujaribu kumdivert kwa Mola subhanahu wa ta'ala, kwa sababu kuna mambo mengine sisi kama binadamu huwa tunapigana nayo na ni mambo ambayo kwamba hata ukataka huwezi kuyatatua. Mtu apigana aingia mpaka depression, aingia mpaka stress, apata mpaka mental stress kwa sababu ya riziki ya kesho. Riziki ya kesho ni iko kwa mikono ya Mola subhanahu wa ta'ala, akitaka atakupa. Kwa hivyo hata ukajiweka stress vipi, huwezi kutatua tatizo kama hili. Kitu cha pili ambacho kama Sayyida Khadija alimfanyia Mtume, Mtume alikuwa na tabia nzuri sana, ndiyo mpaka mke wake kumtolea ushuhuda, kwa sababu wanasema it means that you are a good man if your spouse can willingly testify that you're good. Yani ukiona mwanamke anamsifia mume wake wakati mume wake hayuko, maanake akimsifia wakati mume yuko yaweza kuwa labda anamsifia anamuogopa, la, lakini mwanamume anapomsifia mume wake willingly, tena kwa kutaka mwenyewe bila kulazimishwa na mtu yoyote, ni kumaanisha yule mwanamume huwa ni mume mzuri, kwa sababu cause wao wanawake ndio wanakujua vizuri, na ndio Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam akasema kwamba khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, kwamba mbora wenu ni mbora wenu kwa mke wake na mimi ni mbora wenu kwa mke wangu mimi, kwa sababu hawa ndio wanatujua. Watu waweza kukusifu huko nje, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, huyu ni kadhaa, mke wako aangalia tu, ajua nyinyi hamuyajui ninayoyajua mimi. Sasa huyu mke anapotokea kukusifu, hapa twapata ushuhuda kwamba wewe ni mzuri, kwa sababu yule mke anakujua kwa undani na kwa uzuri zaidi. Hapa twasoma Sayyida Khadija kwa historia ya Sayyida Khadija, hapa twasoma kwamba nguvu ya neno la mke laweza kumpa nguvu mumewe au pia likamalizia mbali fikra ambayo kwamba mwanamume alikuwa nayo. Sayyida Khadija angemwambia, we fikiria kwamba lau Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam ameshuka huku amechanganikiwa, akifika kwa Sayyida Khadija, Sayyida Khadija mfano angemwambia, nilikuambia uache kwenda kule pangoni, ona sasa umepatwa na majini.
Safari ya utume ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingekuwa na ugumu mwingine mkubwa sana kuliko hata ukubwa wa kumuona Sayyidina Jibril alayhi wa ala nabina salam. Na hii ndio tofauti ya Sayyida Khadija na wake wetu wa leo. Wake wa leo waweza kuongeza matatizo palipo tatizo kidogo, lakini Sayyida Khadija hata ile tatizo lilivyokuwa kubwa alileta namna ya kuweza kuitackle na kuondosha, kumliwaza Mtume na kumtuliza Mtume na kumpa bishara Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Leo mume akipata wazo jipya la kibiashara au la kidini, mara nyingi hukutana na kuta za kutiliwa shaka au kubezwa. Khadija alituonyesha kuwa mke ni shock absorber, yani kifyonza hofu cha mume wake. Shida ambayo kwamba zinakuja, matatizo ambayo kwamba yanakuja, mbio ambazo kwamba zinakuja, anaziabsorb zote, inakuwa yeye ndo anapambana nazo, anakuwa ni protection ya Mtume salawatullahi wasalamuhu alayhi. Na ndio baada ya Sayyida Khadija kumtuliza, akampa hali, akampa solution Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wenyewe wanasema she gave solutions to the problems by accompanying him to her cousin Waraka. Solution alotoa ni Sayyida Khadija kumchukua Mtume kumpeleka kwa ibnu ammi wake, yani kazini yake akiitwa Waraka bin Nawfal. Na hii ni kwa sababu Sayyida Khadija alikuwa mshauri, alikuwa ni consultant, ndio akaweza kuconsult Mtume kwa kumwambia twende mahali fulani tukatafute nini, tukatafute namna ya kusaidika. Aliyetoa mwongozo na busara ya kipekee, kwani hakumpeleka kwa waganga au wapiga ramli wa Kikureishi. Alimpeleka kwa mtu wa dini ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, yani hanifia. Na hii ilikuwa kawaida yake kwenda kwa Waraka, maanake yeye pia hakuabudu masanamu. Sayyida Khadija radhiallahu ta'ala anha haijapokewa kwamba aliwahi kusujudia sanamu, na ndio wenyewe wakazungumza kwamba kanat kathiran ma tataraddadu ala ibni ammiha Waraka bin Nawfal. Sayyida Khadija katika kuinukia kwake, hata kabla ya kufika Mtume salawatullahi wasalamu alayhi, alikuwa mara nyingi akienda kwa ibnu ammi yake Waraka bin Nawfal tuaridhu alayhi manamatiha, akienda kumweleza Waraka ndoto zake ambazo kwamba yeye anaziona, wa kullu ma yamurru biha, na yote yanayomtokea yeye, min ihsasin, kutokana na hisia anazozihisi, wa ru'ya taraha au hajasa tahissu bihi, na ndoto ambayo kwamba anaziona ama mambo ambayo kwamba Sayyida Khadija alikuwa akiyahisi, yote alikuwa akienda kwa Waraka bin Nawfal kwenda kumwelezea. Na Waraka bin Nawfal baada ya kupata yale ambayo kwamba alikuwa akielezewa, alikuwa akimtatulia Sayyida Khadija kwa kumweleza tafsiri yake, na ndiyo hapa ukaona Sayyida Khadija akainukia kuwa na fikra za kuenda kwa Waraka ibn Nawfal kutaka ushauri mtu wa kimungu. Hakumchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kwa mganga ama kwenda kwa mchawi ama kwenda kwa wapiga ramli ambaye kwamba walikuwa wamejaa katika mji wa Maka. Hii ikiwa yajulisha kwamba Sayyida Khadija alikuwa ni muwahida, alikuwa ni mwanamke ambaye kwamba amwamini Mola Subhanahu wa Ta'ala na nini na mambo ya kimola Subhanahu wa Ta'ala. Inshallah mpaka hapa katika episode hii ya 24 tukomee hapa. Katika episode inayokuja tutaendelea na silsila yetu ya kumweleza Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha. Mpaka hapa, hadha, salamu alaikum wal afwa minkum.
نتوسل بالهبابة والبتول المستطابة والنبي ثم الصحابة فعسى دوام مجابة.